Is this the life I'm going to live for the rest of my life? No. Pamoja na maombi tunayoomba, sadaka tunazotoa, nini tunachofanya, there comes a time kwenye maisha yako ni lazima ujiulize maswali magumu ya maisha na uyapatie majibu. Mimi nitaendelea kwenye hii hali mpaka lini? Ndio maswali aliyojiuliza mwana mpotevu. Alafu akajiuliza na akajijibu nini cha kufanya ili atoke kwenye hali aliyonayo. It's crazy kwamba wakati mwingine ili mtu afikie kwenye hiyo point anatakiwa aumie sana. Kwa sababu kuna madarasa ni maumivu tu yanaweza yakakufundisha. Huyu mwamba, haya maswali ya kujiuliza sijui ni kibano ndo kimleta hapa. Amepoteza kila kitu, life limekuwa tight. Ndo anaanza kujiuliza, hii mambo inakuwaje? Nikwambie kitu mtu wa Mungu. Wakati mwingine usiwe haraka sana kuwatoa watu kwenye vibano wanavyopitia, kwa sababu vingine vinaweza kuwa vimeruhusiwa na Mungu ili kuwaleta mahali pa kufikiri. Yaani kuna watu hawashtuki hata mngewaambia vipi mpaka liwapate jambo. Hawajuagi wale watu ambao mnaongea hamsikii, mnaongea hasikii, mwacheni. Mwacheni aje apigwe na kitu siku moja. He? Kuna darasa watu wanaweza, yani kuna watu ili wajifunze, ili wakubaliane na kweli wa maisha, mpaka wazibuliwe, wapigwe za uso kwanza. Maisha ya watikise. Sasa ukikutana na mtu kama huyo, usijidai wewe sasa ndo Yesu. Kwa sababu sikia, fikiria hivi, kama mtu amewekwa kwenye hali ngumu na Mungu, alafu wewe kwa sababu unampenda huyo Mungu sasa ambaye amemweka kwenye hali ngumu, unataka umsaidie kumtoa huyo mtu. Unaelewa manake? Unaweza kujikuta umeingia kwenye conflict na Mungu bila kujua. Kuna watu wameingia kwenye matatizo kwa sababu walikuwa wanawasaidia watu ambao hawakutakiwa kusaidiwa. Elimu ngumu eti. Kwa sababu moyo wa ukarimu unasema ukikuta mtu yuko kwenye kipigo, kwenye kibano, unamsaidia. Sio kila mtu. Wengine wanatakiwa wabaki hapo kwa sababu huo ndio msaada wao. Kwa maombi ambayo tunawaombea ni haya, kusema Baba, hiki kibano kisiwaue. Sio kwamba watoe. Baba, acha wapite vizuri kwenye huu msimu. Wapite vizuri. Yaani kama wanaumia, acha waumie mpaka tone lao la ndani lisikie yale maumivu. Bro, kuna ujinga mwana mpotevu harudi kuufanya tena baada ya hii experience ambayo amekuwa nayo. He knows how it feels kuaminiwa na mali, alafu ukacheza nazo zikapotea. Muamini mara ya pili, hautahitaji kumsimamia, darasa limemwingia. Why? Kibano kimemfundisha. Wewe kama haujifunzi kutokea kwenye vibano vyako, unamuona tu shetani, unakemea tu mapepo, unakemea. Yaani umebanwa, mambo yameharibika, wewe unakemea tu mapepo. Learn your lessons. Huyu jamaa hakusema shetani ndo aliyenileta huku, shetani ndo aliyenifanya mimi. Walokole, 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 walokole. Unapima jinsi ambavyo miaka tu miwili iliyopita ulikuwa kwa babako, unakula unachotaka, sijui na nini, ukapewa mali. Saa hii tunasema roho ya kufilisika. Sio roho ya kufilisika, ni ujinga unaofilisi. Badiliko la huyu mtu halikuwa kukemea pepo. Badiliko la huyu mtu lilikuwa kupata akili, akili zimrudie. Haleluya. Wengine tuwaombee wapite salama, wasife. Yaani tunachoombea tu kwamba wasije wakafia kwenye hili jambo. Sio kwamba eti Mungu watoe, acha wasifie kwenye hili jambo. Kila unachopitia kina darasa kwa ajili yako. Usiombe tu Mungu akutoe kwenye hicho kitu. Omba kwamba by the time unatoka, utoke na madarasa ambayo ulitakiwa kuwa umejifunza. Learn things. Jifunze vitu. Hata kama hicho kitu ni shetani amekileta, bado kina madarasa yake, bado kina faida zake. Maandiko anasema Mungu anayatumiaga mabaya kwa faida ya watu wema. Learn something from it. Hata kama hiyo roho ni roho kabisa shetani ndo ameileta, Basi angalau ujifunze ubaya wa hiyo roho. Yaani utoke huko you know kwamba hii roho inatesa watu jamani. Pick some lessons. Haujatoka kwenye matatizo kama haujatoka na darasa, haujatoka na elimu. Yaani kama umetoka tu, you have to kikuuliza yale matatizo yamekufanya nini? Hayajakuboresha, hayajakuongezea ufahamu, hayajafanya chochote. Haujatoka. Sema Bwana unisaidie mimi. I want to show you something very interesting. Tunapoongelea issues za urejesho, I said unahitaji kuwa unajiuliza maswali. Important questions. Important questions. Moja kati ya swali nilikwambia ni muhimu ujiulize last time, nikasema unapojikuta kwenye matatizo, umepoteza vitu labda au umeporomoka, whatever. Kabla hujaanza kusema Mungu nitoe, unatakiwa kujiuliza, hivi nilifikaje hapa? Maswali ambayo watu wengi hatupendi kujiuliza. Hivi nimefikaje hapa? Mimi nilikuwa ni mtu smart. Mimi kila mtu alikuwa akiniangalia anaona future na maisha yangu. Kwa nini maisha yangu yamekwama? Moyo wangu unanishuhudia mimi ni mtu mkuu. Watu wanaonizunguka wananishuhudia kwamba mimi ni mtu mkuu. Why am I here? Nini hasa kina sponsor kukwama huku? Waamuzi sura ya 6.